Ya sisi tupokee mtu kwa volunteer yake, sisi tunakutafuta sisi wenyewe na tunaongea na wewe, tunaamini tutakubali kwa vitu tulivyo navyo, maana tuna uchumi mzuri, tunajiweza.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, niite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma kamera ipo Mason Create. Bana, tupo hapa kwenye sherehe kuja kuzungumza na viongozi wa sherehe hii hapa ambayo imesababisha watu wanajaa hapa kwenye ukumbi wa hapa LA. Bana, tusikuchoshe sana kwa sababu kuna vingi vya kuzungumza. Basi ngoja niweze kusogeza maiki yangu ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na watu kama hawa. Huyu hapa ndo CEO wa grupu la Michael Boy. Bana, tuongozane. Mambo vipi?
Poa sana tu.
Nzima. Vipi, labda hili kundi lako lilifunguliwa mwaka gani?
Naam.
Hili kundi lako lilifunguliwa mwaka gani?
Ila hapa tumelifungua mwaka 2025 ya mwezi wa 6.
25. Na mhusika mwenyewe yupo wapi, labda mwenye kundi lako?
Ya mhusika wa kundi yupo USA. Ya ndo manager mkuu wa kundi.
Na kwa nini hapa kwenye hili bango kuna watu wachache na wengine kwa nini wasiwekwe?
Na kama unavyocheki hapa, ukiangalia t-shirt zetu hizi hapa zimeandikiwa aina mbili tofauti. Huku nyuma kuna baadhi ya kundi imeandikiwa Michael Boy Group na lingine ni Michael Boy Family. Kwa hapo kuna tofauti kidogo. Michael Boy Group ni vijana kutoka emu ya kwanza na Michael Boy Family ndio kama mimi hapa, ndio kutoka kijiji cha L1, lakini zote manager ni mmoja. Ya tunadhaminiana na mtu mmoja wote wawili.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ambaye anahusika na hizi kundi mbili ni yupo Marekani na ni huyo mtu mmoja.
Ndio.
Aisee, anatisha sana.
Sana.
Basi neno moja kwake kwa sababu tusipoteze sana muda.
Nizidi kumpa dogo pongezi, nazidi kujituma, zidi kuwa na moyo kama na hapa ndio kufanya vitu vizuri sana na mimi akiendelea hapo mbele akaja akafanya vitu vikubwa zaidi. Mungu ampe mkono wa baraka ili mradi azidi kufanikiwa, azidi kupata kipato kizuri, pia asikose kazi popote anapoenda, vitu kama na hivyo yani.
Na labda kwa jinsi mmejiwekea mikakati yenu ya grupu, mmejiwekea kwamba kujiunga labda mtu anatakiwa aone vigezo kama hivi labda.
Cha kwanza sisi hatuna vigezo ambavyo vinatia sana, lakini uhalisia wako au hali yako tu ile ndio inaweza ikatushawishi tu kuingiza kwenye group letu, maana hatutaki cha kwanza watu wa guruguru wale zoezi wenye tabia zile chafu chafu ndio watu wataki watu kama na hao, lakini ukiwa na tabia nzuri sisi unaweza ukatushawishi na tukakuingiza moja kwa moja kwenye group letu.
Labda kwa mtu ambaye labda ana sifa za umalaya, labda ashajiposti, akija kwenye kundi lenu labda anataka kujiunga, vipi mnampokeaje mtu kama huyo?
No, siamini kama hiyo ni moja kati ya kosa ambazo zinaweza kutushawishi sisi kuchukua kama mtu kama na huyo, maana hiyo ni hali yake ya kibinafsi. Yo sisi yani tusikapigana na hilo kabisa, sisi tunaweza tukamchukua tu hata mtu kama na huyo.
Labda kujiunga sasa kwenye kundi lenu inategemea labda mtu ajiunge akiwa na miaka mingapi?
So cha kwanza umeeleza miaka 18 kupandisha.
Miaka 18.
Maana tutaki watoto, ndio tutaki watoto.
Sasa kwa hiyo miaka 18 kuna kutamaniana humu humu kwenye kundi. Vipi labda wakitongozana, kitu gani ambacho labda huo unakifanya ili kuweza kuwakanusha wasiendelee na hali kama hiyo?
Industry mimi hizo ni hali za kibinafsi. Sasa nikaweka mikakati kama na hiyo, unajua mapenzi ni hisia. So na ni hisia za pande mbili, kwa mwanamke na kwa mwanaume. So lazima kibani kile kulazimishana, labda tuseme kuna mmoja ametaka kumforce mwenzake kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, hiyo ndio kosa. Lakini kama ameafikiana watu wote wawili, no, hapo kuna kibaya bro.
Kwa hiyo ina maana kwamba mapenzi yanaruhusiwa kwenye kundi lenu.
Ya sana tu anaruhusiwa.
Yanaruhusiwa.
Ndio.
Kwa hiyo washaoana wangapi kwenye kundi lenu?
Ila bado ila haijawahi kutokea. Maana tunaangalia sana kwenye kundi letu hakuna mwanamke hata mmoja ambaye ameolewa. So labda tu kuna vijana ambao wameoa.
Vipi labda mimi nikihitaji kwamba bwana mimi nataka niingie kwenye ile kundi kwa sababu ya kumpata fulani, inawezekana?
Haiwezekani. Cha kwanza ya sisi tupokee mtu kwa volunteer yake, sisi tunakutafuta sisi wenyewe na tunaongea na wewe, tunaamini tutakubali kwa vitu tulivyo navyo, maana tuna uchumi mzuri, tunajiweza.
Inawezekana.
Ya na sisi tumefanya kitu kimoja hapa na nyuma ile hapa kuna vingine ambavyo tutavifanya tuko mbeleni.
Kwa hiyo ina maana kwamba mna uwezo wa kumchukua mtu na kumuingiza kwenye kundi lenu.
Yaani sisi tukijisikia mtu yeyote yule tukisema labda umeingia kwenye rada zetu, inabidi tukuingize.
Sawa, basi na mimi nataka labda niingie kwenye kundi lenu.
Hadi tukuchunguze kwanza. So jisikie wewe.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana kwa sababu labda unajua wewe ndo CEO na mambo yako hajaenda sawa kule. Naomba tu uweze kwenda kwanza.
Asante.
Haya. Bana, mambo vipi kaka?
Poa blaza.
Maana nimesema kwamba nitazungumza na wewe peke yako. Nataka uweze kutuambia kwanza kundi letu lilifunguliwa mwaka gani na wewe ni kama nani kwenye hili kundi.
Hii kundi imefunguliwa mwaka wa 2025 tarehe 16 za mwezi wa 10.
Na sasa hivi ina miezi mingapi?
Kwa haraka haraka kabisa nikiangalia hapa na miezi kama minne hivi, kama minne kafi ya kosea minne.
Utaratibu gani labda ambao mmejiwekea nyie kama kundi? Labda mtu akikosea anaadhibiwa kwa kosa hili hapa.
Si utaratibu, mtu akikosea kabisa ana fine kabisa. Fine yenyewe yani sio hata fine tu kwamba ya hela, hapana. Mama sisi tunajiweza, tuwezeka fine ya hela na wakati tuna hela, hapana.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kwenye kundi lenu hakuna mtu ambaye ana hela ndogo?
Yaani sio kwenye kundi letu kabisa. Ukiangalia hata bango hapa blaza, zingatia muonekano hapo kwenye bango tu blaza, utaelewa.
Na kwenye kujiunga labda aidha mkiwa kwenye kikao huwa mnatoa mchango kama wa shilingi ngapi?
Si kabisa, yani kwenye kundi letu waga hatutoe michango. Maana yani sisi hatuwagi michango, maana hii kundi imedhaminiwa na bosi mwenyewe aliyopo Marekani. Sasa yani hakuna muda hata kutoa michango.
Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna haja ya michango wala nini, ni nyinyi wenyewe kujibeba na kiongozi wenu ambaye yupo Marekani.
Ndio hivyo kabisa. Yani
neno moja kwa kiongozi wenu ambaye yupo Marekani labda.
Mimi kiongozi wetu yani popote alipo kabisa, salamu zangu zimfikie. Mungu ambless na shukrani sana. Yani kwa moyo kama na huu hapa. Maana yani tulikuwa tutegemee kama tunaweza fanyia vitu kama na hivi. Maana kabisa yani Mungu tu ambless huyu jamaa, Mungu ambless popote alipo.
Asante sana. Basi ongea na mashabiki ambao wanakuangalia hapa Sadi TV ili waweze kujua hichi kitu tumekifanya kwa sababu ya hivi, malengo yetu ni haya 1 2 3.
Sisi kabisa kwenye group, yani waelewe kabisa kwamba hii group ni ya matukio tu, yani ni ya matukio kabisa ya kuenjoy. Ndio maana
ikitokea labda mtu wenu ambaye yupo kwenye grupu group lenu akawa amechukuliwa labda amepewa mimba, siku yake ya kutoka mnapelekea zawadi gani?
Sisi kitokea kabisa yani mwanakundi wetu akitoka ya tunampelekea mazawadi, tunajua mazawadi za siku hizi blaza, ni mabeseni, mahela hela tuko, yani tunatoa kabisa vitu kama na hivyo.
Na kwa yule ambaye ameoa,
yani kwa yule ambaye ameoa kabisa, yani tunamsupport tu angalau kidogo, maana bosi anazingatia.
Sasa asante sana kwa muda wako.
Poa poa blaza, yani na nyie kwa muda wenu sana.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official tukizungumza na mabosi ambao wapo huku hapa kambini, kwa sababu kuna mabosi ambao wapo Marekani na kuna CEO ambao wamesimamia hapa kambini. Bana, sina mengi ya kuzungumza. Mimi naitwa Dani Official, nyuma ya kamera yupo Mason Creator, tukiongozana na Chaksi Mnyama. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.